Ajili ya mawaidha, nasaha na dua. Dua ni ibada, kweli sio kweli jamani? Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatueleza ya kwamba dua ni ibada. Kwa hivyo sisi dua zetu zijibiwe zisijibiwe, tusiache kufanya dua, tusiache kumwomba Allah, kwa sababu hata kama dua zetu hazitajibiwa tutapata thawabu. Hata kama ile dua itakuwa haijajibiwa, lakini tutapata thawabu kwa sababu tunafanya ibada. Dua ni ibada kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu anapofanya ibada anapata thawabu. Kwa hivi sisi tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu, ikiwa dua zetu zitajibiwa hazijajibiwa, sisi tusiache kumwomba Allah, kwa sababu mbali ya kujibiwa dua zetu pia tunapata thawabu. Tumswalieni Mtume. Nabii Ibrahimu alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimnusuru alipotiwa ndani ya moto kupitia nini? Dua. Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kuyavunjavunja yale masanamu yaliyokuwa yakiabudiwa na washirikina, akakamatwa Nabii Ibrahim. Maana wale washirikina walimwambia Nabii Ibrahim, twende kwenye sikukuu, yani zile sikukuu za kishirikina. Akakataa Nabii Ibrahim, akajitia mgonjwa. Walipoenda kule kwenye sikukuu zao, yeye huko akayavunja masanamu. Waliporudi wakamkamata Nabii Ibrahim, wakamuuliza nani kayavunjavunja haya? Akawaambia hilo sanamu kubwa lao hilo, kama mnabisha nyinyi muulizeni. Ala kulli hali, wakagundua kwamba Nabii Ibrahim ndiye aliyavunjavunja yale masanamu, wakamkamata wakamtia ndani ya moto. Lakini ule moto haukumuunguza Nabii Ibrahim. Kupitia nini? Dua. Nabii Ibrahimu wakati ametiwa ndani ya moto alikuwa akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hebu sote tuseme hasbunallahu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hii ndio ilikuwa dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah akauambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivi Nabii Ibrahim alayhi salam alinusurika alipotiwa ndani ya moto kupitia nini? Dua. Moto haukumuunguza. Tumsalieni Mtume. Acha Nabii Ibrahim, Nabii Yakubu alayhi salam. Nabii Yakubu alayhi salam alirudishiwa mtoto wake ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam kupitia dua. Sawa sawa, eh? Yusuf alayhi salam ambaye alikuwa na ndugu zake, walipoenda mashambani, ndugu zake kwa sababu ya hasad, ya husda, Wakamtia ndani ya kisima. Waliporudi wakamdanganya baba yao mzee Yakubu, wakamwambia ndugu yetu kaliwa na mbwa mwitu. Mzee Yakubu alijua kama Yusuf alayhi salam hakuliwa na mbwa mwitu. Basi Nabii Yakubu alayhi salam akawa anamuomba Mwenyezi Mungu amrudishie mtoto wake. Nabii Yakubu alimuomba Allah kwa muda